Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Kishki TV online, katika darsa letu la Riyadh 40 an-Nawawi tuliishia walhamdulillahi tamlaul mizan, na tulikuwa tumeishia katika Suratul Anbiya aya ya 47. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, wa subhanallah walhamdulillah tamlaani au tamlau ma baina as-samai wal ardh. Muislamu anaposema subhanallah ama ukasema walhamdulillah, nyiradi hizi mbili, alhamdulillah ni uradi pekee, ukisema subhanallah ni uradi pekee, alhamdulillah ni uradi pekee. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, dada yangu wa Kiislamu, mama yangu wa Kiislamu, shangazi yangu, bibi yangu wa Kiislamu, babu yangu, mama yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, mwanangu wa Kiislamu, ukiwa unasoma uradi huu ukasema subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, thawabu zake ile mizani inakuwa inajaa zile thawabu kiasi ambacho inakuwa ni ujazo wa mbingu na ardhi. Sasa hapa tunachopata fundisho ni nini? Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sisi wanadamu, na tunaposema subhanallah maana yake walhamdulillah maana yake ni nini? Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema fiha nafyun wa ithbatun, kuna nafyun na ithbat. Unaposema subhanallah, annafyu, unaposema subhanallah, Muislamu unaposema subhanallah maana yake ni kwamba ni nafyun. Uliposema fi qawli subhanallah, ay tanzihan lillah an kulli ma la yaliqu bihi, ni kumtakasa Mwenyezi Mungu kutokana na sifa yoyote asiyostahiki kuwa nayo. Unaposema subhanallah. Walladhi yunazzahu Allahu ta'ala anhu thalathata ashya, mambo anayotakaswa nayo Mwenyezi Mungu hanayo na si yake, yani Mungu wa kweli, ni mambo matatu. Kwanza, sifatu naqsi, sifa ya upungufu Allah hana, Mungu hana. Fala yumkin an yattasifa bisifati naqsin, Mwenyezi Mungu hawezi kusifika na sifa ya upungufu. Lakini wale ambao wanaoabudiwa na watu wakawaita waungu wakati ni binadamu, wana mama zao na wanako walikozaliwa, ama wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu malaika, wengine wanaabudu majini, wengine wanaabudu yani mizimu ya ajabu ajabu. Hiyo siyo ibada ya kweli na huyo sio Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ni yule ambaye hana sifa ya aina yoyote ya upungufu, hana dosari. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema athani an-naqsu fi kamalihi. Unaposema subhanallah, tayari ni kwamba Mwenyezi Mungu hana upungufu katika ukamilifu wake. Fakamaluhu, ukamilifu wake Allah, la yumkin an yakuna fihi naqsun, haiwezekani katika ukamilifu wa Mwenyezi Mungu kuwe kuna upungufu au dosari ya aina yoyote inayoonekana na isiyoonekana. Lakini kwa wanadamu wote duniani, viumbe wote sawa, viumbe wote na majini na wanyama wote wana upungufu. Athalith, mumathalatul makhluq. Unaposema subhanallah, unamtakasa Mwenyezi Mungu an mumathalati lmakhluq, kwamba Mungu hafanani na kiumbe yoyote. Ndio maana mwenyewe Allah akasema qul huwa Allahu ahadun, sema Allah ni mmoja, Mungu ni mmoja, hakuna wa pili wala watatu wala wa 20. Katika Suratul Ikhlas Allah akasema lam yalid, Allah hakuzaa, hana mtoto. Qur'ani inasema hivyo, lam yalid, Allah hakuzaa, Allah hakuzaa na hatozaa. Walam yulad, wala Allah hakuzaliwa na hatozaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, Allah hafanani na chochote kile. Kwa hiyo tanzihun au tanzihuhu an mumathalati lmakhluq ni kwamba unamtakasa Allah kuto kufanana na kiumbe wa aina yoyote. Kwa hiyo Allah, yani Mungu wa kweli, hafanani na kiumbe wa aina yoyote. Kwa hiyo wale ambao wanawaabudu watu, ama ukamwabudu mama, ama ukamwabudu mnyama, au ukaabudu ng'ombe, mbuzi, unakuwa unafanya makosa, huo ni ushirikina, na ukifa katika hiyo hali umekufa wewe ni mpotevu na moto unakusubiri. Huwezi kuyaamini haya ninayosema. Please subiri ufe, utakwenda kuyadefine utakapokuwa kaburini, tena wakati roho itakapokuwa inatoka. Ushahidi wa haya tunayosema, Allah katika sura ya 25 aya ya 58, Qur'ani inasema watawakkal ala alhayyi alladhi la yamut, wewe mwanadamu, hasa wewe Muislamu, mtegemee katika mambo yako yote Mungu ambaye asiyekufa, Mungu ambaye asiyekufa. Lakini wale wote wanaoabudiwa watakuja watakufa, hata wale ambao wanaitwa ni watoto wa Mungu watakufa. Mtume Isa alayhi salam, ambaye wanamwita ni Jesus, lazima afe, lazima afe, na atakufa mwisho wa dunia, kwa sababu yeye lazima atarudi tena katika zile alama kubwa 10 za Kiyama. Katika alama kubwa 10 za zikitoka moja katika hizo alama kubwa 10, Kiyama ipo karibu mno kuliko na hivi sasa tulivyokuwa. Miongoni mwao ni Isa alayhi salam, atarudi, atakwenda kupambana na Masihi Dajjal atakapokuwa ameshawasababishia watu kukufuru. Na Isa baada ya hapo atakwenda kumuua mpakani mwa Falastini na Sham. Baada ya hapo Mtume Isa alayhi salam atakuwa anatembea katika maeneo ambayo Allah atakuwa amemwamrisha atembee, na atayakana haya yote aliyosingiziwa kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Atayakana na atakataa. Hatimaye atakwenda kuishi Madina, na atakaa Madina, na atafia Madina, na atazikwa pale pale Madina katika mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Allah amesema katika Quran, kullu nafsin dhaiqatul maut, kila kiumbe aliyeumbwa lazima ataonja kifo, lazima afe. Sasa Mungu hafi. Na aya nyingine katika Suratul Rahman Allah anasema kullu man alaiha fan, kila kinachoishi juu ya dunia lazima kife. Na ndiyo maana ukitaka kujua kwamba kila kinachoishi lazima kife vyovyote vile ilivyokuwa, ndiyo maana utaona kuanzia wafalme wa mwanzo, kama ingelikuwa wana uwezo basi wafalme wangekuwa mpaka leo wapo ni vibabu, wasingekubali kufa, wangetaka wafe tu raia zao, wao wabakie salama na familia zao. Wangewataka wafe wale wanaotaka wafe kwa sababu hawapendi, lakini kwa sababu na yeye mfalme ama rais ni kiumbe, lazima afe muda wake ukifika. Lakini Allah hafi. Ndio maana akasema katika Suratul Furqan sura 25 aya ya 58, watawakkal, mtegemee, yani yakabidhi mambo yako yote, ala alhayyi alladhi, kwa Mungu mwenye uhai wa milele, wa milele, hauna mwisho, alladhi la yamutu, ambaye hatokufa. Ukienda katika sura ya pili aya 255 Allah anasema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah hasinzi, yani hagotei, Wala naum, Allah halali. Huyo ndio Allah na huyo ndio Mungu wa kweli. Au waungu wengine wanaoabudiwa ni feki. Huwezi kuyaamini haya. Unaweza ukacomment ukaleta maneno ya jeuri ya kifedhuli. Sina time ya kujibizana na wewe wala sitakujibu, lakini nazungumza analolisema Mungu wa kweli, sio unayoyataka wewe ama anayoyataka huyu ama kuiridhisha dunia, kwa sababu dunia yenyewe itaondoka na vilivyomo ndani ya dunia vitaondoka na mimi nitaondoka. Kwa hiyo tuyaseme yale anayoyataka Allah basi, kumridhisha Allah, si kuwaridhisha watu ama mfumo au jamii au system fulani. Hilo hatulifanyi. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la ta'khudhuhu sinatun wala naum, sura ya pili aya 255, Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema fanafa anhu sinata wan nauma, Allah amejikatalia kusinzia, ni kugotea na kulala. Kwa nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu hana sifa ya kusinzia na kulala? Liannahuma, kwa sababu kusinzia na kulala naqsun, ni dosari. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi, tunakwenda katika sura Shura. Ukienda katika sura Shura aya 11, Allah anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna mfano wake Mungu huyu wa kweli, yeye ndiye anayesikia vinavyosikika na visivyosikika. Allah anasikia. Albasir, Allah anaona vinavyoonekana visivyoonekana. Usikivu wa Mwenyezi Mungu haufanani na usikivu wa kiumbe yoyote, hata mitambo ya kijasusi haiwezi kusikia, haiwezi kuona. Kwa hiyo Allah ana sifa ya pekee. Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasema tamlaani au tamlau ma baina samai wal ardh. Unaposema subhanallah alhamdulillah, yani thawabu zake zinajaa kati ya mbingu na ardhi. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema walladhi baina samai wal ardh masafatun la ya'lamuha illa Allah, na hii iliyopo kati ya mbingu na ardhi umbali wake anayejua ni Allah. Hawa watu wataalamu wa mambo ya anga wanakadiria tu, wanapiga ramli, lakini si kweli. Ndio maana wanatuambia kutoka katika sayari ya dunia kwenda katika jua ni kilomita milioni 99. Hapa wanabahatisha tu, sio kweli. Masafa anayoyajua umbali wake ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Uthaymeen akasema wa dhahiru alhadith, maana ya wazi ya hadithi inayoonyesha ni kwamba annaha tamlau ma baina as-samai wal ard laysa fi mantiqatika wahdaka bal fi kulli almanatiq, kwamba unaposema subhanallah na alhamdulillah sio kwamba zile thawabu zinajaa pale ulipo tu wewe, hapana. Ina maana katika maeneo yote ya dunia zile thawabu zinakuwa zinajaa. Mtume akasema wassalatu nurun, na kusali ni nuru, salatul faridha wan nafila nurun. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema sala ya faradhi, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, sawa, Ijumaa ambayo huwa inasimama badala ya dhuhuri kwa siku ni mara tano, ina maana ni nurun. Sala za sunna baadia, kablia ni nurun. Sala ya duha ni nurun. Sala ya rakaa mbili baada ya kutawadha ni nurun. Qiyamul laili, kisimamo cha usiku ni nurun. Salatu tarawih ni nurun. Sawa. Haya, salatu zawal ambayo ni sala inasaliwa baada ya jua kupinduka ni nurun. Sasa akasema salatul faridha wanafila nurun, akasema nurun fil qalbi, ni nuru inakuwa katika moyo wako. Wa nurun fil wajhi, na ni nuru inakuwa usoni mwako. Wa nurun fil qabri, na ni nuru inayokuwa kaburini mwako. Kama umekufa unasali, umekufa bila kusali hamna nuru. Wa nurun fil hashri, na itakuwa ndiyo nuru yako siku ya kufufuliwa kwenye kiza. Lianna alhaditha mutlaqun, kwa sababu hadithi imezungumza kwa maana zote. Sheikh Uthaymeen mwishoni akazungumza wajarib tajidu, jaribu haya ukweli, utakwenda kuona ukweli wake. Sheikh Uthaymeen akasema idha sallaita salata alhaqiqiyya allati yahdhuru biha qalbuka wa takhsha'u jawarihuka tahissu bi anna qalbaka istanara wa tataladhadhu bidhalika ghayatul iltidhadh. Walihadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ju'ilat qurratu ayni fi as-salah, rawahu an-Nasa'i min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa sahahu Sheikh al-Albani fi sahihi al-Jami'. Sheikh Uthaymeen anasema idha sallaita as-salata al-haqiqiyya, ukisali sala ya kweli kwa nguzo zake na sharti zake na sunna zake, ukaswali kikweli kweli kwamba unasali kwamba ni wajib, ni lazima kwako na ni amri ya Mwenyezi Mungu, na ukasali sala ya kweli, allati yahduru biha qalbuk, sala ambayo moyo wako unakuwa hai, watakhsha'u jawarihuk, na viungo vyako vinalainika, tahisu, utahisi wakati upo ndani ya sala, bi anna qalbaka stanara, kwamba moyo wako unang'aa. Utaona tu, watataladhadh bidhalika, unajisikia ladha, unajisikia starehe upo ndani ya sala, ghayat al-iltidhadh. Sawa. Lakini unapokuwa unasali ukahisi kero kwamba kwa nini imamu anachelewa, yani unaona unahisi kero, kwa nini imamu anachelewa, anakwenda sijua na Allahu akbar, anachelewa kwa nini? Shuk fi nafsik, tia shaka katika nafsi kwamba una tatizo la kiimani. Ukienda hospitali hutotibiwa, ukienda kwenye vipimo vyote vya dunia hutotibiwa. Dawa yake ni kuwauliza wanachuoni, mashekhe uliokuwa nao karibu nao. Shekhe, ninapokuwa ndani ya swala mi sioni starehe, najiona kero, tatizo ni nini? Mashekhe watakutibu wale waliokuwa karibu yako. Ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, juilat qurratu aini fi salah, mimi Mtume utulivu wa nafsi yangu upo ndani ya, yani ninapokuwa ndani ya sala najisikia raha sana, najisikia raha sana. Na ndio maana wakati mwingine alikuwa anamwambia Bilal, arihna ya Bilal, hebu tuburudishe tuingie katika starehe ya Bilal. Maana ya kwamba Mtume alikuwa anawaambia ukiingia ndani ya swala unakuwa katika burudani. Sasa mimi na wewe tunakuwa tunaona kero ndani ya swala, tunawachukia wakati mwingine maimamu wetu. Siku nyingine hata imamu unapitishia bifu zako humo ndani, kwa nini imamu anachelewa? Imamu gani huyu? Anachelewesha chelewesha watu kuswali, anajifanya mcha Mungu mcha Mungu. Sio kazi yako, sio kazi yako. Unapata dhambi, unamsengenya, unapata dhambi, unamsengenya, unakula nyama. Nyama ya mwanadamu ni haramu kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika sura 49 aya 11 12, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita, je, yupo tayari kati yenu kula nyama ya ndugu yake au mtu mwanadamu mwenzake aliyekufa? Fakarihtumuhu, ni kitendo kibaya. Kwa hiyo ukiona na nafsi yako ina dosari katika sala, basi jitilie shaka. Mwenyezi Mungu atuongoze sote. Mtume akasema wasadaqa, na kutoa sadaqa. Sheikh Uthaymeen akasema badhlul mali lilmuhtaji, ni kumtoa mali kwa anayehitaji, mwenye dhiki. Amekwambia ana shida, na kuna mwingine hajakwambia, unamuona tu. Taqarruban ila Allahi azza wa jalla, hali ya kujiweka karibu kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kwamba unapokuwa unatoa sadaka, ndugu yangu, ni ishara kwamba unaweka wewe unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tunaweza kupenda kukaa karibu na mheshimiwa rais, mheshimiwa mbunge, waziri, diwani. Siku nyingine unaweza kupenda kukaa karibu na shekhe, unaweza kupiga selfie, sawa, unapenda kukaa yani unaweza lakini je, unapenda kuchukua selfie ya iman ya kukaa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu kutoa sadaka. Sadaka ina umuhimu mkubwa sana. Mtume ametusisitiza sana kutoa sadaka. Dawu mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Wajihu amwaja albala bisadaqa. Hadithi nyingine Mtume anasema yakabilini mawimbi ya misukosuko na mabalaa kwa kutoa sadaka. Enyi Waislamu wenzangu, tutoe sadaka, wallahi tutoe sadaka, wallahi nakuombeni tutoe sadaka. Kuna watu wanahitaji. Angalieni sadaka, waangalieni maimamu wenu, waangalieni waadhini wenu, waangalieni wafanyakazi wenu wa misikiti, wafanya usafi, waangalieni waalimu wa Quran, Wanaishi maisha mabaya sana, maimamu wanaishi maisha mabaya. Waangalieni watu katika vyombo vya Kiislamu, katika hizi media za Kiislamu wanaishi maisha gani? Hebu toeni sadaka Waislamu. Utaondoka mimi na wewe tutaacha pesa. Tutoe sadaka, tuwezeshe hivi vyombo, kwa sababu chukua kwa mfano, mimi hapa unaniona hapa sasa hivi nayazungumza haya maneno ambayo watu wangapi duniani yanawafikia. Allah ndiye anayewaongoza. Wajibu wangu mimi ni kusema tu. Kwanza naiongoza nafsi yangu mimi mwenyewe na madhambi yangu nayajua mwenyewe, bali insanu ala nafsihi basira, najijua mwenyewe, lakini lazima niseme kile ninachokijua na ninachoweza kukifikisha. Sawa. Wakati mwingine, chukua mfano, umeme unawaka msikitini, hatuwezi kupata umeme hivi hivi, lazima tutoe mali, tutahitaji maji ya kutawadha. Nenda katika baadhi ya madrasa za Kiislamu, wallahi ni kiza. Unakuta madrasa utadhani sehemu ya kuchomea samaki, utadhani kama ni tanuri, watoto wanasoma katika kiza, hakuna umeme, hakuna feni na joto. Katika maeneo mengine kuna baridi. Waislamu wenzangu, mpo wapi? Toeni sadaka. Mtume akasema wasadaqatu burhanun, kutoa sadaka ni alama. Kwa nini? Sheikh Uthaymeen akasema dalilun ala sidqi imani almutasaddiq, kutoa sadaka ni alama kwamba huyu anayetoa sadaka imani yake ipo konki, mwanangu, imetimia, ipo konki, tena konki kweli kweli, yani ipo ngangari. Unaona, ipo ngangari. Watu wa Kigoma wanasema ni alama kwamba ipo yani ngumu sana. Kwa hiyo Waislamu, Mtume akasema wasadaqatu burhanu, sadaka ni alama inayothibitisha kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atujalie katika watu wema, atujalie katika hizi sifa ambazo tulizotajwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Tutakutana tena katika kipindi chetu cha 34 katika ARBAUNA ANNAWAWI.
Kishki TV, nuru ya dini yako.